Bana mtani kama unavyomuona kelele nyingi, kelele nyingi sana. Mtani vipi?
Poa poa, shwari.
Mbona kelele nyingi mapema?
Safi tu, ushindi mapema sana.
Ushindi leo mapema sana.
Mapema sana.
Naona shangwe zimeanza mapema leo.
Shangwe ni nyingi sababu tuna uhakika.
Saa 5 hii.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutuamsha salama. Tulikuwa tunaiombea sana siku hii ya leo na hakika imefika. Tunachohesabia saa hizi ni muda masaa tu. Na sisi wenyewe wana Simba tuna imani kubwa siku hii ni ya kwetu. Siku hii ni ya kwetu. Maanake mtani akifa chache ni chuma mbili. Na hizi mbili ni mbili bila. Wakisema washinde tu moja, tunapiga 3-1. Wakiongeza mbili, 4-2. Yaani mbili bila lazima Mbili bila lazima itokee.
Lazima uwiano wa mbili.
Kwa maana hiyo sisi na kocha wetu Fadlu hatuna shida, hatuna wasiwasi, hakuna namna. Mtani lazima akalie. Yeye anakuja kwa mazoea, lakini sisi tumejipanga. Lazima tushinde, lazima tukiwashe na lazima aibu ionekane. Wamechukua msukule wao huko kule tunajua, lakini siri zetu sisi tumezipanga upya. Sisi tunashinda kwa magoli mengi ya uhakika.
Mmejiandaa ipasavyo lakini
Ipasavyo. Ipasavyo kabisa. Kikosi chetu ni kipana, ni kikubwa, tuna imani nacho. Tuna imani?
Mna imani nacho.
Tuna imani kubwa kabisa.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wenu hawapo, Bajaber hayupo, Kante hayupo. Mbona kama mnaanza kuingia uoga mapema?
Cha kwanza naomba tuelewane. Simba ni kubwa. Simba ni kubwa. Simba hata ikitokea majeruhi 8 itacheza kama kawaida. Kama kawaida itacheza. Kwa hiyo kusiwe na wasiwasi fulani hayupo, fulani hayupo, na ndio maana kila namba anakuwa wawili watatu, wawili watatu, wawili watatu. Ni kawaida kabisa.
Rushine De Reuck, beki mmemsajili kutoka Mamelodi Sundowns. Anaonekana ni mchezaji mtulivu, anajua na kiwango cha hali ya juu. Umeona kama mnavyosema kwamba ni kisiki.
Kisiki fundi.
Je, umri atakaoenda kumpima Celestine kuwa atatoboa?
Tuone kwanza. Mpira sio riadha. Mpira ni mahesabu. Mpira akabwi mtu. Zinakabwa nafasi. Kwa maana hiyo akikimbia, yeye akimbie. Sina kaba nafasi tu. Kwa hiyo anaweza akakimbia na mpira akaelekea nje. Aende. Lakini sisi nakaba na nafasi tu. Sisi tunahakikisha kwamba golikipa wetu Kamara yuko salama. Hiyo ndio imani yetu kubwa kwamba golikipa yuko salama. Yeye akitaka akikimbia nje tunamwacha. Uelekeo wa goli tunakaba nafasi. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa Simba anakwenda kushinda. Tena ushindi wa kishindo, ushindi mkubwa. Wao wanaenda na matokeo yao, hao watani hao. Washazoea mara tano, mara tano, mara tano. Tunawaambiaje? Misukule yao ishaisha. Misukule yao imeshaisha. Sasa tunafanya wana Simba kwa pamoja tunaungana, tunakwenda uwanjani, tunakwenda kushinda. Pointi 3, magoli 3, ushindi wa uhakika leo.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tunaondoka na kauli ya Fadlu Davids kwamba pressure nyie hamna, ila pressure wanayo wao.
Pressure wanayo wao. Sisi michezo mikubwa kama hii ni kawaida. Tumetoka kwenye finali nzuri kabisa shirikisho. Tumetoka kwenye mchezo mkubwa kabisa. Wasingefanya hujuma, maana yake ubingwa ulikuwa kwetu. Wakafanya hujuma nyingi wakatupeka Zanzibar wakati sisi ni wabara, lakini tukakubaliana. Kwa hiyo sisi michezo mikubwa tushaizoea kwamba sisi kushinda ni lazima, magoli 3 lazima, ubingwa wa ngao jamii lazima. Hakuna namna yoyote. Ngao jamii lazima. Kwa hiyo huu ndio ubingwa wetu wa kwanza tunaanza. Kikombe cha kwanza tuweka ndani ngao ya jamii. Alafu tunaanza kufukuzia pointi tatu tatu zinazofuata.
Kwa hiyo kesho nikija hapa na nitakuta na furaha kabisa ya kombe.
Sio furaha tu. Kesho ukija nitafute, nikumbushe. Kuna zawadi moja nzuri sana.
Nakuja kesho.
Zawadi, amini kwamba zawadi?
Nzuri sana.
Zawadi?
Nzuri sana.
Zawadi nzuri sana.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba Sports kuelekea mchezo wa leo?
Mimi nawaambia kwa kuanzia muda huu na sahihi, ambaye hana tiketi atafute tiketi yake mapema. Atafute tiketi yake mapema, afu aanze kusogea taratibu. Taratibu tu, asiwe na pressure, asiwe na jazba. Ushindi wetu sisi ni wa uhakika leo. Leo hatoki mtu. Leo hatoki mtu. Leo ushindi wa lazima. Ubingwa kwetu. Ngao ya jamii ya Simba.
Sawa, tumalize na hili hapa. Leo uwanjani nyewe mashabiki wa Simba Sports kutokea Makumbusho hapa saa ngapi mnaingia?
Saa 7.
Mapema tu.
Mapema saa 7 tu. Yaani leo tunataka ukifika pale uwanjani shabiki yote wa Makumbusho unachukua nafasi yako mapema. Chukua nafasi yako, unatulia, unasubiri ushindi.
Sasa basi tukutane kesho mzee wangu.
Shukrani ndugu yangu.